Ndo nini?
Eh? Ale baba.
Ndo nini?
Sawa baba, mimi simani nimpendeza. Baba niambie basi baba.
Wewe mtoto umenishinda.
Baba si niambie, mbona unacheka tu?
Hey, acha ni fly.
Baba mbona unacheka?
Sasa niambie bwana.
Eh.
Hivyo ulivyojiremba ndo nini?
Nimejemba nipendeze.
Alafu ukishapendeza
Nipendeze tu.
ndio shuleni mnavyofundishwa.
Hata.
Aha.
Lakini mbona walimu mbona nao wanakujaga wamejipendeza kama mimi?
Kuna walimu wanaonekana hivyo.
Eh.
Kwa hiyo wewe mwanangu ukishapendeza hivyo, matokeo yake ni nini?
Matokeo yake napendeza.
Eh?
Watu wananisifia napendeza.
Watu wanakusifia unapendeza.
Eh.
Kwa ukishasifiwa na watu raha.
Sababu si wanakuwa wamekusifia baba.
Eh?
Wanakuwa wamekusifia.
Wewe wanawake wanaojipamba hivyo, unajua wanajipamba kwa ajili ya nini?
Ila apendeze.
Ili wapendeze mamangu.
Eh. Eh.
Ndio nayo kwambia hayo. Hebu sogea kwanza.
Msogea hapa.
Sogea.
Ah.
Sogea uweze kunielewa babako unataka kusema nini. Sawa?
Eh.
Mwanangu umejiremba.
Eh.
Umejiremba, umekuwa vizuri.
Nimependeza baba?
Sasa issue ya kupendeza hiyo hebu tuachane nayo kwanza. Unaelewa vizuri?
Eh.
Lakini nataka kuambia mwanangu ni hiki. Kwenye mtihani mwezi wa 6 ulikuwa wa pili darasani.
Mhm. Mhm.
Na mwezi wa 12 ulikuwa wa 7.
Mhm.
Yaani hebu fikiria kutoka nafasi ya pili kuja nafasi ya ngapi?
Ya saba.
Ya 7.
Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mimi sijui.
Kwa sababu mambo yako ya kijinga hayo.
Mbona kijinga.
Wewe unawaza kupendeza, una mara mwanaume kanitongoza, mara sijui nini kimetokea, mara kondom, mara yani unawaza vitu vya ajabu ajabu tu. Unasikia mama?
Eh.
Yaani usome shule, achana hivyo vitu vingine hivyo, achana navyo.
Mhm. Sawa.
Unajua
Eh.
elimu inakutoa daraja moja kimaendeleo kwenda daraja lingine.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Urembo huu hapa, urembo huu. Huo urembo unakutoa kwa mwanaume mmoja kwenda kwa mwanaume mwingine.
Hey. Hey.
Umeelewa vizuri eh?
Eh, nimekuelewa.
Kwa lugha nyingine ni kwamba kitu rahisi sana nataka uelewe mwanangu, ni kwamba hakuna mtu alikuwa mrembo urembo wake ukamfanya kuwa daktari.
Mhm. Mhm.
Hakuna mwanamke alikuwa mrembo ule urembo wake ule ukamfanya kuwa mhasibu wa kampuni fulani.
Mm.
Hakuna mwanamke kwa sababu ya urembo tu
Mhm.
amekuwa labda mkurugenzi wa TRA. Kwa sababu ya urembo amekuwa waziri.
Waziri.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Nafasi ya yani ili uheshimike katika taaluma mbalimbali ni shule. Lakini urembo huo urembo, yani wanawake wote wanaohangaika na urembo,
Eh.
wanaohangaika sana urembo, wanafidia pengo kwenye maisha yao.
Ehe. Wanafida.
Sisemi wote, unaelewa vizuri?
Eh.
Sisemi wote, lakini asilimia kubwa wanafidia pengo kwenye maisha yao. Unakuta mwanamke hakwenda shule
Ehe.
au umri wake umekwenda katika namna fulani. Sasa kwa sababu kipo kitu kinachokosekana katika maisha yake, ndio anahangaika na hivi vitu ili kuziba pengo la maisha, watu wawe wanamuona.
Mhm. Aha.
Umeelewa vizuri eh? Kwa mfano, lakini watakaomuona sana ni wanaume.
Eh.
Na baada ya kumuona wanaume hakuna wanachokifanya, ni kumlala, kutembea naye.
Ehe.
Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Naomba unisikilize, wewe unaona unawaza tu hivi vitu.
Mimi siwasikia.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Wanaume ndio wanaotazama uzuri. Yaani uzuri wowote wa mwanamke, lengo kuu ni kutazamwa na mwanaume.
Mhm.
Urembo wote wa mwanamke, lengo unamlenga mwanaume.
Lakini cheti chako cha shule kinalenga kuwatumikia watu. Napo naelewa vizuri.
Nakuelewa.
Cheti chako cha shule malengo yake makubwa ni kuwatumikia watu. Lakini lengo la urembo ni kuwalenga wanaume. Maana hakuna mwanamke anayenufaika na urembo wa mwanamke mwenzake. Ila wanaume ndio wanaotazama kwamba yule mrembo lazima nikalale naye, lazima nikatembee naye. Sasa wewe na umri wako wa miaka 13 huo ushaanza urembo, manake ukiendelea hivyo hufiki kokote.
Sifiki.
Mimi nakueleza hufiki kokote katika yani hufiki kokote kimaendeleo ukiendekeza mambo ya kipumbavu kama hayo wewe.
Haya baba.
Eh? Umenielewa vizuri? Umenielewa? Ehe.
Ila baba, mbona kuna wanawake wengine mbona watu wanawapenda kwa ajili ya uzuri wao?
Ehe. Wanawapenda kwa uzuri wako namna gani?
Wanawapenda tu, wanakuwa wazuri, wanajiremba.
Wewe umewaona wapi?
Mimi nimeona kwenye TV naonaga baba ukituwekeaga.
Kwa unaona wanawake maarufu, warembo, wazuri, unaujua mwisho wao?
Wana. Mimi sijui, sio naonekana.
Unaujua unaujua mwisho wa urembo?
Ah ah.
Na ndio maana sasa hivi kuna wanawake wengine ni warembo, wasanii wakubwa, wanafanya movie.
Ne.
Kuna wengine wasanii wakubwa kabisa, wengine wanamuziki.
Ehe.
Wamejiremba we, ule urembo wao wanaishia kulalwa, kupelekwa kwenye hoteli, kupelekwa kwenye magesti, kupelekwa huku, na wanaume wanawapeleka huko hakuna wanachowafanyia. Na ndio maana imefika mara sasa hata wanawake wasanii hawa maarufu sasa hivi unaowasikia wale warembo sana, eh?
Eh. Eh. Eh.
Unajua mwisho wao wameanza mpaka kuolewa na tuvulana tudogo.
Mimi sijui.
Wanatafuta, yani wanatamani hata kakavulana kamuoe, maana ameona amekuwa mrembo miaka mingi, umri unakwenda mbele, umri unakwenda mbele. Sawa, lakini ukiwa msomi hata ungekuwa na miaka 50, usomi hauchuji, lakini urembo unachuja.
Eh. Aha.
Yaani unapozidi kuwa mkubwa unazidi kupotea kwenye soko.
Mhm. Mhm.
Umeona vizuri eh?
Eh.
Lakini kisomo utakuwa na miaka 30, kisomo chako ni kile kile.
Eh.
Tena unaweza kaongeza miaka 40, kisomo chako kile kile. Miaka 50 kisomo chako, miaka 55 kisomo chako.
Kile kile. Kile kile.
Lakini urembo unachuja. Ukiwa na miaka kama wewe mwanangu, unaonekana kabinti. Eh?
Mhm. Eh.
Na kakifua kako. Ukiwa na miaka 20 unabadilika tena kidogo, unaanza kuwa mwanamke kazuri kanakopendeza. Miaka 30 unaanza ule uzuri unaanza kupotea kidogo, lakini pia na kaumama kanakuja, unaanza kushinda saluni, kuweka manywele ya bandia, kuhangaika. Unabadilika, unaanza kuchuja sasa. Na wakati huo huo kama ulikuwa unategemea urembo, ndio warembo wengine wanazaliwa. Wanaume wanahama kwako, wanahamia kwa warembo wa wadogo wadogo.
Sasa baba, kama ndio hivyo basi ngoja basi na mimi nijilembe kabisa kabla sijachuja. Baba.
Sasa sijui nikufundisheje. Mimi nimekwambia hivi, usipoteze muda kwa mambo ya kijinga.
Ehe. Ndiyo.
Itafika mahala gharama ya huu wakati ulionao, huu wakati ulionao unatakiwa utengeneze maisha ya baadaye, sio ya kuwaza urembo. Siko naelewa vizuri?
Eh, nimekuelewa.
Yaani wewe hutaki kuwaza urembo, unatakiwa kuwaza maisha, kusoma shule. Unaelewa vizuri? Yaani kusoma shule.
Eh. Haya.
Uwe mtu fulani ukiwa na cheti mwanangu, cheti ya kichuji, watu wanakuheshimu.
Sawa.
Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Watu wanakuheshimu, cheti ya kichuji.
Aha.
Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Kwa hiyo masuala ya urembo achana nayo.
Kwa baba niache kabisa kujilemba.
Tena hiki kidude hiki
Eh.
sielewi, sijui umekitoa wapi.
Kanigia rafiki yangu.
Amekupa rafiki yako.
Eh.
Kwa rafiki yako anapenda uwe mrembo.
Eh. Yeye amenunua kingine kanigia hiki.
Nao marafiki wa kijinga sio wazuri, siwataki. Tena hiki leo hii ukakirudisha ulikokitoa.
Baba nitampelekea kesho.
Sawa, hata kama ni kesho umrudishie kitu chake. Umeelewa vizuri?
Haya. Sawa.
Umenipata vizuri?
Eh.
Ehe. Kwa naomba unielewe kwamba nimekwambia urembo unamlenga mwanaume.
Mhm.
Sawa?
Eh.
Wakati cheti kinailenga jamii.
Unaenda kuwa mtumishi wa jamii. Na utabarikiwa sana ukilenga kuitumikia jamii kuliko ukilenga kumtumikia mwanaume. Yaani wewe mawazo yako yote ni we mrembo ili wanaume, kwa sababu watakaoona urembo ni wanaume. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo lengo lako liwe moja, kwamba hiyo kwa siku nitaitumikia jamii.
Eh.
Na ukishaanza kuitumikia jamii, atakuja kutokea mwanaume mmoja atakayeishi na wewe mbele ya safari huko. Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Mbele ya safari huko mwanaume wangapi?
Wa mmoja.
Mmoja ambaye atakuoa kwa sababu ya heshima yako na utu wako.
Eh, mmoja.
Lakini leo usiwaze kuolewa wala usiwaze wapenzi, waza shule.
Aya baba.
Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Lakini wewe unasikia na kufundisha kila siku.
Baba mimi nakusikia.
Unanisikia vizuri?
Eh.
Hai. Umeoga.
Aya baba.
Tena ukanawe utoe kabisa hayo.
Nika nao.
Ehe. Umeelewa vizuri eh?
Eh.
Hey, yani kuna wasichana wengi wana tabia hizo, wanafikiri urembo huo urembo wanafikiri kwamba unaweza ukawaletea maendeleo. Tena kuna wengine wanaangalia hata nani hapa YouTube.
Eh. Eh.
Eh?
Eh.
Na akili zao ziko hivyo hivyo. Wanaangalia Wapo wengine wanaangalia hapo.
Eh.
Akili zao zote wamejaza viurembo vimejaa. Wengine wako shuleni, wengine wako chuoni, wanawaza viurembo kila wakati. Hawajui, yani wakati urembo huo kazi yake mnalenga kulalwa lalwa tu, kulalwa lalwa tu. Achana na hivyo vitu, tafuteni maendeleo watoto wa kike. Urembo huwa unapitwa na wakati, unachuja, lakini chetu kiwa nacho hakichuji mpaka unaingia kaburini. Umeelewa vizuri eh?
Mimi nimekuelewa baba.
Haya, nenda.
Aya baba.
Unawe, umesikia?
Aya.